Msimu. Alikuwa na safari ya siku 40. Kwa hivyo ilibidi amke ili apate nguvu. Wapi? Wakati gani? Saa ambapo anaambiwa amka. Kwa hivyo mambo matatu yazingatie. Mungu anataka uombe, Mungu anataka kupe siri za hatima yako, na Mungu anataka upate nguvu za kukuvusha msimu mpya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nini hutokea usiku? Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo usikae ukawaza kupuuzia usiku wako. Sasa turudi kwenye msingi wetu wa kitabu cha Isaya sura ya 15 na mstari wetu wa kwanza. Msingi wetu kwa nini utokee usiku tunaujenga katika hilo fungu hilo la Isaya. Isaya 15.
Isaya 15 mstari wa kwanza.
Aha.
Ufunuo juu ya Moabu.
Ufunuo juu ya Moabu.
Maana katika usiku mmoja
Maana katika usiku mmoja
Ari wa Moabu ameharibiwa kabisa.
Ari wa Moabu anafunuliwa wakati gani? Usiku. Dhidi ya Moabu. Sasa ukisikia Moabu usizanie tu alikuwa anamaanisha tu ni nchi ama ni ardhi. Anamaanisha mtu, watu wanaoishi kwenye hiyo ardhi. Bwana asifiwe sana. Kwani unafikiri shetani ana mpango na huo udongo hapa? Ana mpango na mtu ambaye anatembea kwenye huo udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona Isaya sasa anafunuliwa, anapata ufunuo juu ya Moabu. Yaani Mungu anamfunulia, anamwonyesha, anamwambia hiki ndicho kinachoenda kutokea Moabu. Wataangamizwa, wanaenda kuangamizwa. Lakini siri hii Isaya nabii anafunuliwa wakati gani? Usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Okay. Katika usiku mmoja Ari wa Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Maana katika usiku mmoja Kiri wa Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Wewe hautaangamizwa katika jina la Yesu. Watu wengi katika usiku mmoja kwa kudharau, kama alivyosema jana Isaya 28:22, anasema msidharau ili vifungo visije vikafanya nini? Vikakaza. Ukiwa unadharau usiku wako kuushughulikia, vifungo vitakaza. Kiri wa Moabu wataangamizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, twende tusonge mbele. Najua leo kuna mama jana alituambia watu wa PA tunaenda kufanya nini? Kutangaza. So leo nataka nikutoe mapema kabisa ili tuwape muda mzuri na watu wenzetu wa kwenda kutangaza kwa muda mzuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo zingatia hii speed ambayo nachomoka nayo hapa leo. Ayubu 27:20. Nini hutokea usiku? Nini hutokea usiku? Ayubu 27:20. Simuibe asubuhi wakati ameamka. Hii dhoruba kwa nini simuibe mchana kwenye shughuli zake huyu mtu? Kwa nini hii dhoruba imuibe usiku? Bwana asifiwe sana. Wewe si unajua hata mwizi akitaka kuja kuiba nyumbani kwako lazima anategea umeshalala. Anakuvizia tu ulale, ukishapoa anajua watu saizi hawatembei, 1 2 3, kwa hiyo anaanza kutembea mitaani ili aangalie dirisha gani kuna mtu ameliacha wazi ili aje aibe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Rudia tena hapo mwalimu, mtumishi wa Mungu.
Ayubu.
Aha.
Vitisho vyampata kama maji mengi.
Aha, kumbe vinaanza vitisho kwanza. Vinaanza vitisho, wanakutisha kwanza. Kabla ya usiku wako kwanza wanakuanzishia vitisho. Wanaleta vitisho. Vile vitisho sasa maana yake kwamba wanakunyong'onyeza ili usijue cha kufanya, ili usijue cha kuamua. Alafu ikifika sasa night, usiku sasa ndo wanakuja kukuiba. Dhoruba humuiba usiku. Bwana asifiwe sana. Ulisikia jana zile shuhuda ambazo Bwana kupatia jana? Dhoruba inamuiba usiku. Kwa hiyo usiku kuna miamala ya kiroho huwa inafanyika kwenye maisha ya wanadamu. Hiki kinatolewa hapa, hiki anapewa yule, hiki anapewa yule, hiki anapewa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona kuna leo kuna watu wanakaa hawana maono, wanaishi makopo matupu.
Wakati kuna namna Mungu alikudesign wewe. Bwana asifiwe sana. Kuna namna mtu akati anaumbwa alipewa portion yake. Kwa hiyo anapofika duniani kwenye makuzi yake aje afanikiwe kwa hiyo, lakini kwa sababu fulani ya kiuzembe labda ya mzazi, unakuta mtoto akahamishiwa nyota yake, anapewa mwingine. Bwana asifiwe sana. Haya mambo ya nyota, so Bwana akinipa kibali wakati mwingine, so nitakuja kukufunza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna miamala ya kiroho inafanyika usiku. Jana tulisoma, alafu tutarudi hapo. Jana tuliangalia pale kwenye Kutoka. Kutoka, tuende pale mtumishi wa Mungu Kutoka, ile Kutoka 12 mstari wa 42.
Katika nchi ya Misri.
Kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri.
Huu ndio usiku wa Bwana
Huo ndio usiku wa Bwana
ambao wapaswa kuangaliwa sana
ambao unapaswa kuangaliwa sana
na wana wa Israeli wote
na wana wa Israeli wote.
katika vizazi vyao.
Huu ndio usiku, mwana wa Mungu, wa kanisa letu hapa ambapo wewe unaabudu. Usiku wako unatakiwa uwe wa kuangalia sana, usio ni usiku wa kudharau. Sasa anzia ule mstari pale wa 40. Hawa walishaambiwa huko nyuma, Mungu alishatoa ahadi neno lake kwamba alimwambia Ibrahim kwamba uzao wako utaenda utumwani miaka mingapi? Miaka mingapi? Wasomaji wangu wa Biblia, miaka mingapi? Lakini hapa imefika mingapi? 430. 30 imetoka wapi? Dhoruba iliwaiba kwenye fikra zao, wakajikuta wamerelax pale Misri wakiwa wanakula ugali na dagaa vizuri kabisa. Kumbe dhoruba imewaiba. Mungu alisema miaka 400, wao wakakaa 430. Sikiliza nikwambie, kuna wakati Mungu amepanga. Yumkini kuna mtu amekaa hapa, mafanikio yako yatakiwa ni mwaka juzi, lakini mpaka sasa hivi uko vile vile. Lakini Mungu alishaandaa kwamba huyu atakiwa awe ameshainuka 2012, lakini hii ni 26 mwanangu, bado una dala lako lile lile moja tu unacheza nalo hapo hapo, na Mungu akikuangalia sema huyu haitakiwi kuwa hivi. Ni nini? Dhoruba imekuiba usiku, ikapiga ufahamu wako, ukajikuta unakuwa mtu wa kawaida, unazoelea vitu. Kwa hiyo hawa waliambiwa watakaa miaka 400, lakini wanakaa miaka 430. Kwa hiyo Farao alicheza na akili zao, akaiba fahamu zao, akaendelea nao mpaka miaka mingine 30. Sasa kwa nini? Unaona huku chini Mungu anasema sasa usiku huu ni wa kuangalia sana. Sasa ukombozi wake wa kupita miaka 430, Mungu aliamua kushughulika usiku. Bwana asifiwe. Na unaposikia Mungu anasema kwamba usiku huu ni wa kuangalia sana, ni usiku wa Bwana, usifikiri Bwana alishuka na mwili wake yaani ukitafakari kiroho, Mungu ni roho. Kwa hiyo aliamua Mungu kudili na wana wa Israeli kwenye hiyo kesi ya wao kuongezeka kwa muda kiroho kwanza. Kwa alikuwa anatengeneza vitu kwenye ulimwengu wa roho, anawachomoa kule kwa Farao kwanza, manake akili zao zinawaza yale matango pori, zinawaza ugali, na Farao, tunasoma ile Kutoka sura ya kwanza, anasema akainuka mfalme mpya kutawala nini? Misri. Unaelewa hiyo story? Akasema hawa jamaa mbona wana nguvu? Mbona wana nguvu sana na wanazaa sana. Haipana, haitakiwi kuwa hivi. Sasa cha kuwafanyia hawa tuwatende kwa akili. Kwa hiyo wanatendewa kwa akili, huku wanagaiwa ugali na maharage. Wanatendewa kwa akili, wanatakiwa mwaka wa 400 waondoke, huku wanapewa ugali na maharage. Wakibadilishwa msosi na makande kidogo, wanaongezewa na dagaa kidogo wa Kigoma. Wao wanaona wameshafika tayari. Sasa Mungu akiwaangalia anaona, yaani hawa nikiwaacha hawa wataishia hapa hapa. Na mimi sasa nitakuwa sasa ni muongo. Kwa ikabidi Mungu sasa aandae ukombozi usiku. Ndio maana anasisitiza huu ni usiku wa Bwana wa kuangaliwa sana.
Kwa maana ndio usiku ambao Mungu aliamua kuwachomoa kule, anawatoa kule kwa Misri. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuwa uelewi, ukiwa unapekua Biblia yako, kwenye Biblia kuna yule mtoto wa Farao, binti wa Farao. Unajua siku moja alikuwa anaenda kuoga, si ndio eh? Alipokuwa anakwenda kuoga, yule binti Farao akakiona kisafina cha mtoto. Bwana asifiwe sana. Cha mtoto nani? Musa yule, si ndio eh? Alivyokiona kile kisafina akichukua, alafu akatoa yule mtoto, akaongea moja mbili tatu, akaleteni mnyonyeshaji moja mbili. Hiyo hadithi unaijua vizuri. Alafu yule binti Farao akatoa jina kwa yule mtoto, akamwita nani? Musa. Bwana asifiwe sana. Kwa maana alimtoa kwenye nini? Kwenye maji. Kwa hiyo Musa ni mtu aliyetolewa kwenye nini? Kwenye maji. Ndio maana angalia makosa mengi ya Musa ni kwenye maji. Piga mara moja, jamaa anatwanga mara nyingi. Angalia kesi za Musa ni maji. Kwa nini? Kwenye yale maji, kitu ambacho ulikuwa hujui, kule kwenye ule mto Nile ambapo yule binti alikuwa anakwenda kuoga, hakuwa anakwenda tu kuoga, alikuwa anakwenda kuworship, anakwenda kufanya ibada. Kule kwenye ule mto kulikuwa kuna Farao, pepo liko kule chini. Na walivyotulia hapa sasa. Haleluya. Kulikuwa kuna pepo linaitwa Farao, joka liko kule chini ya maji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo lile pepo linaitwa Farao. Kwa hiyo kuna Farao yuko duniani wa mwili, alafu kuna Farao yuko kwenye mto. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyo kwenye mto ndo anayetoa nguvu kwa huyo huku mwilini. Kwa hiyo huyo kwenye mto ndo anaamua nini kifanyike huku juu kwenye ardhi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe nikupe huu mstari afu utanielewa nini ninachosema. Subiri nikutafutie. Bado unanipenda? Nimesikia tu nikwambie hichi kitu. Subiri nikupatie. Bwana nisaidie nilione hili mstari. Sipoliona leo basi nitakuletea Jumapili. Mstari wa 3. Ili ujue yule binti alikuwa anakwenda kufanya nini kwenye ule mto. Ezekiel 29 mstari wa 3.
Ezekieli 29 mstari wa 3.
Aha.
Nena useme, Bwana Farao mfalme wa Misri,
Farao, Mfalme wa wapi?
joka kubwa
Come on. Joka kubwa
aoteaye kati ya mito yake,
aoteaye kati ya mito yake, aliyesema
aliyesema, mto wangu ni wangu,
mto wangu ni wangu,
mto wangu ni wangu mwenyewe.
mto wangu ni wangu mwenyewe. Ishia tu hapo hapo. Kwa hiyo kulikuwa kuna Farao joka na Farao anayetawala. Huyo anayetawala huku mkubwa wake yuko kwenye maji. Hata Nebukadneza walikuwa wawili. Kuna Nebukadneza yuko kwenye mambo yake mengine huko chini, na kuna yule ambaye alikuwa anatawala. Hiyo ni hadithi ya siku nyingine nitakupatia. Kwa hivyo ndio maana unaona yule binti hakuwa anakwenda tu kuoga, na lile jina likatolewa kule kwenye maji. Ndio maana unaona Musa kesi yake kubwa, matatizo yake kwenye maji. Bwana asifiwe sana. Sio kama unanielewa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si unajua kuna utasoma Biblia, wakati mwingine lazima wewe unapekua pekua kidogo. Wewe unakaa sasa na hivi vitu hautavipata ukiwa kwenye biashara yako. Nipe kitumbua, nipe mandazi, ni usiku. Ndio utakuwa una study Bible. Unatoka hapa, reference, soma na pale, soma na pale, soma na pale. Kuna siku moja nimekaa usiku wangu mmoja, nikawa nataka kuijua Zaburi ile ya ngapi inayosema Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Zaburi ya ngapi ile? Wow, kumbe mnaisomaga. Sasa nikawa nataka nijifunze kwenye ile Zaburi. Sina mistari mingapi? 6, si ndio? Mistari 6 tu. Ile Zaburi nilianza kuisoma na kuidadavua ilikuwa ni saa 3 usiku mpaka nakuja kufika mstari wa 4 ni saa 9:30 usiku na sina usingizi. Hapo ndo nikajua kwenye hii Biblia kuna vitu vizito. Bwana asifiwe sana. Kutoka saa 3, yani nasoma unasikia raha, yani unaenda pale, unapelekwa pale, unapelekwa pale, mpaka imefika saa 9 Na bado unasikia kuendelea kuisoma. Bwana asifiwe sana. Sasa ukishika tu kidogo umeshaachana nayo kidogo. Umeshikilia simu masaa 5. Biblia umeshikilia dakika 15. Haleluya. Usifanye hivyo mwana wa Mungu. Kwa hiyo anasema dhoruba ina mwiba usiku. Kwa hivyo basi Mungu alipanga miaka 400, wao wakaongeza 430. Kwa nini? Kuna Farao joka alikamata fahamu zao. Kwa hiyo akajikuta hawawezi kuchomoka. Wanajikuta tu wanakula pilau lao pale vizuri, wanakula ugali wao vizuri, lakini kumbe muda wa kuondoka umeshafika na umeshapita. Kuna mtu uko hapa, usiku wako mmoja Mungu alizungumza na wewe kwa habari ya hatima yako kwamba ikifikapo tarehe fulani, siku fulani, ninakuinua. Ulipolala tu adui akaja akapanda gugu. Mpaka leo uko hivyo hivyo ulivyo, uko pale pale ulipo. Unakumbuka jana anasema usiutamani usiku. Wanafunzi, si tuliopo jana? Ni Ayubu ngapi tulisoma? Tente, tente, daftari liko wapi? Nini unasikia tu saka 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 saka. Ni vitu gani mnasema? Soma Ayubu. Kuna mwingine amekuja leo, jana hakuwepo, na yeye tumpe hiyo dozi aisikie. Ayubu 20, 36 20, twende soma. Biashara, kazi, maono na vinginevyo ambavyo wewe vinahusiana na maisha yako. Kwa hiyo Mungu anasema, anaongea usiutamani usiku. Sasa hamaanishi usilale, bali anakupa tahadhari. Inapofika usiku usilale kama pono. Ndio maana Biblia inasema usipende usingizi usije ukawa maskini. Na mimi naongezea, huyo ni mimi, usipende usingizi usije ukafa mapema. Haleluya. Kuna mtu usiku wako ndipo alipoikata ndoa. Kuna mtu usiku wako ndipo alipoikata afya. Kuna mtu usiku wako akakata biashara. Ukaanza kuona machuma ulete anafanya kazi vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nini anasema? Usiutamani usiku, kwa maana watu wanakatwa mahali pao. Jana nikasema haiwezekani wewe ni Mkristo na unalala masaa 11. Ni makosa mbele za Mungu. Sasa mimi naongezea, ni dhambi. Yaani unalala kuanzia saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 na unaamka kiuno kinauma. Kama kulala ni kupumzika, wewe unapoamkaje kiuno kinauma? Wamekushughulikia usiku, wamekukata, wamekuiba na dhoruba, wamekupeleka kwenye mashamba ya watu, umepalilia, wamekurudisha. Yaani Wakristo leo, na unafahamu umekuwa mzito kwenye mwili, alafu rohoni ni mwepesi. Kwa nini? Toka Januari mpaka leo hii mwezi wa 5, wewe unapeleka tu chakula. Wewe ndio unakulaga tu. Yaani unakula tu kwenye sherehe, kitchen party, sendo. Yaani wewe unakula tu. Yaani hauna hata time ya kufunga. Wewe ni mwendo, yaani sasa mwili wako umekuwa mzito, alafu ndani uko mwepesi, utapigika tu. Wakija watu usiku kufanya mambo yao, yaani watakuweza tu. Mwambie jirani yako, punguza uzito nje, ongeza uzito ndani ya roho. Bwana asifiwe sana. Sasa sikwambii kwamba usile. Hayo mapochopocho wewe kula tu, lakini kula Jumatatu mpaka Jumatano, Alhamisi, Ijumaa funga. Sawa jamani? Na nakwambia kufunga ni kazi. Sawa, unasema kesho naanza kufunga, ndio utashangaa jirani yako amekoleza pilau linanukia, alafu ile harufu huwa inaongezwaga na pepo, yaani unaisikia mpaka inaingia huku ndani, alafu unasema Mungu utanisamehe, na wewe tunaonja tu kidogo asubuhi. Sio kidogo tu asubuhi, ndio unashangaa utumbo wa njaa unanyonga kupita kawaida. Lakini nikuulize swali, ukiwa na hela mfukoni una 100,000, unasikiaga njaa? Ndio ujue shetani alivyo mnafiki dhidi ya maisha yako. Ukiwa na hela mfukoni hata njaa huwa usikiaje. Yaani unaweza kupita asubuhi mpaka jioni hujala kitu na unasikia raha tu, raha tu. Subiri ziishe. Subiri ziishe.
Ndio utashangaa, yani kila ukisikia imekaangwa tu dagaa, yani unashangaa utumbo unasaga, au ukisema tu nitafunga, ndio unashangaa njaa ya hatari. Alafu sasa hapo hapo mwingine anasema sijui ni vidonda vya tumbo, kwa tu nile, na umepanga kufunga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Dadangu pale anafurahi kabisa, ananielewa vizuri. Okay, tusonge mbele tumalize tuombe. Kwa hivyo Israeli walitakiwa wakae miaka 400, wao wakakaa miaka 430. Kwa nini? Dhoruba iliwaiba usiku. Mwana wa Mungu, yaani nilikwambia, hujawahi kujiuliza maswali kwa nini madaraja makubwa duniani kwenye mataifa mbalimbali, kwa nini yanajengwa usiku? Kwa nini magorofa makubwa? Hata ukienda kule Kariakoo, ukiona magorofa yanapanda, misingi yake wanaijenga usiku. Ukipita asubuhi unakuta tu tayari nguzo zimesimama hivi. Swali, kwa nini wafanye usiku? Hapo ndo kila mtu mwenye gorofa lake ana siri yake. Kuna mwingine usiku ndo anaweka ule msingi kwa dume la ng'ombe, anachinja, anamwaga damu. Kuna mwingine kaua na mtu kabisa, anamfukia hapo hapo, kashawalipa vibarua, kawalipa na wale mafundi wafunge midomo yao, kwa maana ni biashara itakiwa ipande hapo. Mtu atakiwa afanye biashara. Kuna siri nyingi ambazo saa ukifunuliwa macho yako tu pa, hii dunia unaweza kutamani uondoke. Na ni huku kwetu tu madaraja yetu haya ni mafupi sana. Ukienda kwenye nchi zao huko unakuta daraja kutokea hapa mpaka Chalinze linasimama tu hivi. Unajiuliza, hawa watu hizi nguzo wamezisimamishaje katikati ya bahari? Wanafanya fanyaje usiku haya maji mpaka yani wanafanya fanya vitu gani? Kuna vitu vya siri vinahusika. Tukitoa na elimu yao ipo, lakini nataka nikwambie kuna vitu vingine vya ziada. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasikiaga kwamba wenzetu wakiwa wanatengeneza barabara, wakiona mvua inawasumbua, kuna vitu wanavipiga usiku ili kuifukuza ile mvua. Ushasikia na vitu kama hivyo? Ushasikia? Wanapiga vitu vyao kwa sasa sijajua ni vitu gani, ila wenyewe wao wanavirusha. Pa! Maana wao wanataka huo usiku ndio wautumie kuinua vitu vyao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Okay, ngoja tuende mbele sasa. Sijui kama bado unanipenda. Bado unanipenda? Kwa hiyo usiudharau usiku wako. Usiudharau usiku wako. Chukua mstari huu hapa. Haya, Zaburi sura ya 6 mstari wa 6. Zaburi 6:6.
Zaburi sura 6 mstari wa 6.
Aha.
Nimechoka kwa kuugua kwangu,
Nimechoka kwa kuugua kwangu,
kila usiku nakieleza kitanda changu,
kila usiku nakieleza kitanda changu,
nalilowesha godoro langu
nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu.
kwa machozi yangu.
Kuna mtu huko hapa mwingine, inapofika tu usiku, ndio usiku wa wewe kuhuzunika. Na ndio maana Mungu akasema mtafakarini Bwana vitandani mwenu. Kuna mtu wa Biblia anaitwa Goliath, Wafilisti wale, si ndio eh? Jitu lenye miraba 400. Mtu yule alikuwa na urefu wa nguzo 6 kwenda juu, nguzo 6. Yaani wale watu, yule jitu lilikuwa ni jitu kweli kweli. Sasa maandiko ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, nafikiri unaweza kusoma kwa sura ya 15, 16, 17 na kuendelea, utapata hiyo hadithi. Utaona kuna sehemu Biblia inasema Goliath na wale Wafilisti walikuwa wanaenda asubuhi kuwasimanga wana wa Israeli, alafu wanaenda na jioni kuwasimanga tena, alafu wanawaacha. Unajua mimi nikija kwako asubuhi nikikutukana matusi tena yale ya kilo 200, alafu na mimi ni mtumishi wa Mungu, alafu naondoka na kuacha. Yaani wewe mimi ninapoondoka utaanza kunitafakari, hivi kweli mtumishi wa Mungu ameokoka kweli kwa matusi haya? Yaani utaondoka na mimi asubuhi yako, utaenda na mimi kazini kwako, utanitafakari, maana hujawahi tegemea. Kwa maana yule mtumishi Ezekieli anaweza kweli kuja asubuhi kunitukana vile matusi kama yale kweli. Kwa hiyo itakuwa inakusumbua. Utafanya fanya kazi zako wewe, ikifika jioni nakuja tena nyumbani kwako na kushushia tena vitu vingine kilo 7. Wewe unafikiri usiku utaomba wewe? Utaendelea kunifikiria mimi. Kwa nini sasa nikajiuliza, kwa nini huyu jamaa awe anaenda asubuhi na jioni kuwasimanga Israeli? Nikajua kwa nini asubuhi na jioni. Kwa hiyo alipokuwa akienda jioni, Tayari ina maana kuna uharibifu wa kiroho na uachilia, kwa maana wale watu unafahamu, jioni ndio inaelekea kwenda nini? Usiku. Kwa hiyo hawa watu wakienda kupumzika hawatamtafakari Mungu wao ambaye amewaahidi kuwapa ushindi kupitia mfalme wao Sauli. Hawa watu wataanza kunifikiria mimi, wataanza kunihofia mimi, na mimi nataka ushindi kwao. Sasa ili niupate ushindi wao, lazima nijue kuwatawala. Kwa hiyo nitaenda kuwasimanga asubuhi, alafu nitawasimanga jioni kuelekea usiku. Ndio unashangaa watu wanakufa kihoro. Kwikwi. Mtu kaondoka. Bwana asifiwe. Ndio huko unaona huyu Zaburi 6:6 anasema amechoka. Amechoka. Kila usiku anakiloanisha kitanda chake kwa machozi. Yaani kuna msiba umemwangukia. Na huo msiba sasa ikifika usiku ndio huwa maumivu yanakuwa makali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Rafiki yangu mmoja, sio rafiki yangu, wale wasimamizi wa ndoa ndio wanaitwa mabestimani. Mimi namuitaga baba. Haya, nimesimamia ndoa. Sasa unajua kuna umri mwingine unafika, kuna kesi nyingine unapokea mpaka unasema Mungu, hebu nisaidie. Sasa msimamizi wangu wa ndoa anakuja naye kukuletea kesi yake ya ndoa. Imagine. Bwana asifiwe sana. Yaani ndio hujui mtu amechoka. Ananiambia, mwanangu, sikupenda kukwambia lakini naomba nikwambie ili uniombee. Bwana asifiwe sana. Kaambia baba, shida ni nini? Mbona nataka kunipa vitu vizito? Kaniambia mama yako. Kaambia mzee, hii si hili kitu mbona ni nzito sana? Kaambia nisikilize tu. Nisikilize tu. Akasema mwenzangu yeye anafanya kazi sehemu fulani ya ualimu. Bwana asifiwe. Sasa kuna walimu wenzie, mwalimu wa kiume anamwandikia SMS mke wake. Oh, sijui wewe, sijui nikikuona, oh, kimeshuka kimepanda, umependeza hivi na hivi na hivi. Sasa niambia mwanangu, yani mama, yani inaniumiza. Inaniumiza. Ya kwake sasa inamzidi ya ndoa. Mimi naendaga na za kwangu. Na yeye ameamua kuja na ya kwake kwangu. Na anataka mimi na mimi nimshauri alafu nimuombee. Tinti. Ndio uone hii dunia inavyozunguka, kuimba kupokezana. Haleluya. Sasa akanihadisia pale, sasa sielewi sasa hapa inakuwaje, yani anani. Halafu jamaa huyu eti ameenda kwenye send off, mke wangu nimempeleka na gari vizuri, alafu yeye kule kule ukumbini. Sasa kumbe yeye alichokifanya akachukua simu ya mke wake, sio akafanya nini, akaitrack. Kwa hiyo kila kinachoingia kwa mke wake akawa anakiona. Kwa hiyo yule mpumbavu akituma meseji zake za kijinga, jamaa anaziona, anaziangalia sasa. Akija akimuuliza mwenzake anakataa. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi ukweli nikamshauri vile uwezo wangu nilionao wa kushauri, lakini mimi ninachojua ni maombi tu ya kuvunja na kuharibu na kusema mateso haya yarudi yalikotoka. Hivi mimi ndo nawezaga, lakini nilimshauri kwa sehemu, kwa sababu na mimi kwenye ndoa mwaka kesho mwezi wa 6 natimiza miaka 10, na mnipigie na makofi. Kwa hiyo naweza nikamshauri na nikamshauri kwa sehemu yangu na akanielewa na nikamwombea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vitu vya ajabu. Sasa mimi nikawaza, sasa huyu mama naye wamehaso na mwenzake, wamejenga lijumba likubwa, jumba lizuri kabisa la kisasa, wamenunua na gari. Sasa huyu mama anatafuta vitu gani? Yaani mimi sasa nimeachana naye na juzi. Hivi hao mbona huwa hawalizikagi sometime? Yaani shida ni nini? Yaani anataka nini? Jumba liko kubwa, zuri, limezungushiwa na fensi na mgeti, gari lipo, chakula kimejaa. Kwani shida ni nini? Unajua unaweza ukamkata mtu kofi, yaani ukamtoa meno. Haleluya. Haleluya. Okay, tutoke huko kidogo, nataka ucheke kidogo fly, alafu niendeleze kuingiza hizo sindano hapo zipite. Okay, tuendelee sasa. Kwa hiyo Zaburi anasema amechoka, ameugua, amechoka. Kwa hiyo kufikia hiyo hatua mtu anaweza akajinyonga, mtu anaweza akafa.
Ilikuwa mwaka juzi pale kwenye huduma yetu ya maombezi kanisani kwetu Chuo cha Manabii, kuna kijana wa kiume alikuja.